NiceTV, mũciĩ wa gĩkeno.
Tabarĩra ĩrĩa kiuma hau mbere yuma ya Dr. Martin kũrĩa ekwaragĩrĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu twehere cia ũgima wa mwĩrĩ cingĩre cia ũtongoria tabarĩra-inĩ ti ĩngĩ, tabarĩra nĩ ya Umĩra Wega. Ngakĩhoka wagĩtindia o wega ũmũthĩ arĩ tarĩki 14 mweri wa ũyũ wa mbere kana mweri wa Januari mwaka ũyũ wa 2023. Nĩ wiki ya kerĩ ya mwaka ũyũ mwerũ. Niĩ ngagĩtwo Mũruga wa Wagaitho. Tuĩke wa kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ndirĩ ndĩ wiki mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio, twĩna mũgeni twerĩganĩte nake o gatene we hĩndĩ ĩrĩa ya siasa. Mheshimiwa Destiny Evans, habari yako? Ndũkĩgeithie mwĩroreri na ũkĩmũririkanie rĩtwa na waumĩte kũ, wahũranagĩra gĩturwa kũ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrung'a ici cia ũtongoria.
Thank you so much. Kwa majina naitwa Evans Destiny. Nataka nichukue nafasi hii kusema asante sana kwa watu wa Kahawa West kwa zile kura ambazo mlinipigia tarehe 9 mwezi wa 8 katika uchaguzi uliopita. Niseme ni asante sana kwa kuamini ndani yangu na mkanipatia kura nyingi sana, ijapokuwa hazikutosha kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine pengine tutakuwa kwa debe tena. So asante sana Gaitho pia kwa kunialika siku ya leo ili tuweze kuongelelea haswa mambo ya youth. Asante sana.
Asanti sana Mheshimiwa Destiny. Mũgeni ũrĩa tũrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo waigua nĩ tũgĩkorwo tũgĩgĩtukania thiomi kidogo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkĩaria Gĩthweri, tũgũkĩaria Gĩthũngũ, ona lugha ĩrĩa tũgĩthiaga na mbere kana ĩrĩa tũkoragwo tũkĩaria ceceni-inĩ ya NiceTV ya Gĩkũyũ, no tũgĩkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maingĩ mahanĩkĩte ũmũthĩ. Thogora wa maguta ũtuĩkire ndũnacenjia, price ya petrol, diesel na kerosene no ũrĩa cirakĩrĩ kuo kana no ũrĩa ciarĩ kuo mweri ũcio ũngĩ.
Nemo.
No hihi tũkĩambĩrĩria na icera rĩa mũtongoria wa bũrũri ekũrĩa thĩinĩ wa Nyanza region, na Nyanza region yũĩkaine tarĩ yo stronghold, kana ti tarĩ stronghold, actually nĩ stronghold ya Mheshimiwa Raila Odinga, na nĩwe makĩng'ethanagĩra na President William Ruto thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtanĩro kĩu kĩragĩtuĩkire gĩa kũhetũka kĩa mweri wa kanana 2022. Na president nĩ aragĩkorirwo we akĩria tũmĩario tũingĩ nginya tũmwe akaria twa kũ make jokes, akiuga gĩcigo gĩkĩ mwaheire kura 1%, no akĩringithania na icigo ingĩ agakiuga actually kũrĩa kwao backyard yake ya kuma kũrĩa Rift Valley, Mheshimiwa Raila Odinga nĩ aheirwo kura cigũkinya 28% ya arĩa othe maikirie kura.
1%.
Hihi tũkĩambĩrĩria na ndereti ĩyo, Mheshimiwa Evans, nĩ ũrona ciĩko ici kana mĩtaratara ĩno president atuĩka ya gũtwara ya ũkũria thĩinĩ wa Nyanza region rĩ, nĩ ũrona ta ĩgũkorwo ĩgĩcenjia hihi mĩcirĩrie na mũnyitĩre wa mbaru wa andũ a gĩcigo kĩu, makorwo hihi magĩũka mwena ũyũ wa Kenya Kwanza na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ?
Kile naweza sema kwa sasa, president ni mtu mjanja na vile ameanza kufanya kazi yake tayari inaonyesha kwamba kuna mahesabu amepiga hapa na pale. Sababu lazima kuwe na amani katika nchi, lazima in Kenya ili tuwe na amani.
Ni ukweli.
Na niseme ya kwamba hata kama alipata 1% katika uchaguzi uliopita akapata 1% Nyanza region. Ile ilikuwa wakati wa kuomba kazi. Sasa kuna msemo ambao unasema atakayemuoa mama ndiye unamuita baba.
Baba.
Sasa I think sisi wote ni wake, hata kama kuna wale walimpigia kura, kuna wale hawakumpigia kura. Now sisi wote we belong to him. Na ndio sababu niliona Rigathi akisema jana, Nyanza walisema wao, Gladys Wanga alisema wao ni watu wa baba. Na Rigathi naye akawaambia baba, Baba ni wetu.
Baba ni wetu.
Sasa kama nyinyi ni watu wa baba na baba ni wetu, nyinyi ni wetu.
Nyinyi ni wetu.
So you see, na mimi sioni kukiwa na shida yoyote kuzindua miradi ama maendeleo katika ile sehemu, sababu we are all part of Kenya. Yeah.
Do you think, Mheshimiwa Destiny, the political ama the campaigning, wacha niite the campaigning season imeisha kabisa? Sahii watu wanachapa kazi, wamesahau mambo ya uchaguzi ulioisha wa mwaka wa 2022?
Kwa maoni yangu saizi siasa tulimaliza siasa tarehe 9 mwezi wa 8. Sasa ni kungoja walioketi wafanye kazi. Sisi ambao tuliachwa kama tumesimama tungoje miaka ingine 5 ili tuweze kuambia watu tuone ili vile kazi imefanyika. Kama kazi ifanyika vizuri tuambie watu kwa kazi angalieni haijafanyika vizuri.
Ukweli.
So mkinipatia kazi ningetaka kufanya hivi na hivi vile mwenzangu mwenye alichukua hakuweza kufanya. So saizi I think it is last time watu wafanye tungojea maendeleo kwa wale ambao walichaguliwa. Sio wakati wa siasa, sababu siasa ya saizi hakuna kile itaweza badilisha. Siasa ya 2027, hata yule anataka kufanya siasa labda aanze chini ya maji, lakini siasa ya on the screen saizi haiwezi saidia 2027.
Lakini mheshimiwa, umesema president ni mjanja na kuna zile character zake zenye anacheza chini ya maji.
Yeah.
Don't you think hii yeye yake, okay, the president is supposed kufanya maendeleo every part of this country, but don't you think somehow iko na politics in it kujaribu kupeleka maendeleo huko sana?
Yes. Tusiseme ni sana sababu hii serikali imekuwa na I think about 120 days tangu imeundwa.
Okay. Ni ukweli.
So hatuwezi sema ni sana sababu tuseme pengine amekuwa pale siku mbili, ile ingine ilikuwa maombi na hii ndio pengine imekuwa ya development. Ijapokuwa bado maybe next time kutakuwa na that shift. Pengine alipata 1%, maybe by next time uwezekana apate maybe above 1% sababu maybe he has delivered na mambo kama hayo.
But speaking of that, mheshimiwa, tumeona like the region, like the Mount Kenya region.
Sure.
Kitambo ilikuwa ngumu sana. Kitambo ilikuwa backyard ya president, the former president Uhuru Muigai Kenyatta.
Yeah.
But in the previous election ili shift to President William Ruto.
Sure.
In short, President William Ruto ni kama alichukua, ni kama ashajichukulia this region ya Mount Kenya. Tukienda kama coastal region, tuingie kama the eastern Ukambani, anajaribu kupenya.
Pole pole.
Anajaribu kupenya pole pole. So overall, do you see a scenario whereby Nyanza region, venye tumekuwa tukijua the Right Honorable Raila Odinga amesimama huko mara, amesimama upresident mara tano sasa, and all those times the region has been backing him?
Mara tano. Sure.
Unaona kama kutakuwa na a shift in any way?
Muruga, saizi hatuwezi predict siasa ya 2027 sababu mambo inabadilika hata kwa wiki moja.
Ni ngumu. Ni ukweli.
But as a matter of fact tuseme pengine when it comes to 2027 maybe that percentage itaongezeka kidogo. Otherwise hatujui, tungoje tuone vile mambo itakuwa, tupatie serikali nafasi tufanyie kazi. Then when it comes to 2027 tutarudi hapa tena sasa tuongee tuone kweli kama kuna mabadiliko.
Kama kuna mabadiliko.
Ndio hiyo.
Although tumekuwa tukiona, mheshimiwa, some of the leaders, especially wenye wamekuwa in Azimio, kuna wenye wamekuwa wamesimama na Azimio kabisa, but kuna wengine tunaona they are warming towards Kenya Kwanza.
Kweli.
Ni ile hali ya kutaka kuwa kukula hii mkate, ama ni President William Ruto ako na mambo mazuri yenye hawakuwa naona huko, ama what is happening, ama ni the leaders themselves, are they being selfish, mtu anaenda for his own sake, ama what's happening?
Sure. You know, yeah. In government there is what we call national cake. Na leo hii ungekuwa na kitu yako unakula, lazima nikuwe rafiki yako ndo nipate. So if the elected leaders shows back to the president, that shows maybe some are going to be enjoying some benefits.
Ni ukweli.
So ndio sababu unaona baadhi hata some like Mpuru Aburi, he comes from Meru, alitoka Azimio akaingia katika serikali so that the people of that area can benefit.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Sababu ile siasa sasa imeisha, hata ukikaa Azimio ama huko Azimio haikusaidii.
Ni ukweli.
Yule amechukua mama ndio tunaita baba.
Ndiye anaitwa baba.
So lazima wakuje they show their effort to work with the government so that the people can benefit. Yeah.
Tuachane na hiyo ya president na ni heko kwake kwa kuleta maendeleo actually across the country, na tunategemea na tunaomba that will go on across every section of this country.
Yeah.
Ulikuwa unawania kiti cha MCA kule Kahawa West, na naweza taka uniambie nini ina happen na MCAs. Ilianza na huko Meru.
The 67 out of 69 MCAs walikuwa wanasema hawataki Kawira Mwangaza.
Sure.
Wakasema they wanted to impeach her. Senate ili overrule their desire ama chenye walikuwa nataka. On Monday, Kiambu County tuliona some MCAs, actually not some MCAs, MCAs wakisema governor hawapeleki vizuri. We had some things zenye walikuwa wanasema hafanyi vizuri, walikuwa wanasema they are not being involved. Juzi tumeona Kericho County, tumeona MCAs wakipigana. And you being mheshimiwa na ulikuwa unawania kiti cha UMCA, shida ya MCAs na the county executive inatokea wapi?
I think kama vile our president said the other day, some of the elected leaders hawana experience
In leadership.
In leadership.
Okay.
And experience is something that comes out of serving. So ni kwa muda tu pengine, sababu unaona pia Kawira Mwangaza, I think the impeachment motion was just but a wake up call ndio waelewe kweli. When it comes to MCAs, MCAs are elected people na even the governor is elected, so there should be a working mechanism ndio kila mtu at least feel ameparticipate in that government. Kama ni decisions zinakuwa made, let the relevant people who are supposed to be on the table make the decision. So maybe sometimes unapata maybe governor wanakwaruzana na MCA, like Kiambu, I saw them demanding for bursaries.
Yeah, walikuwa na the issue of bursaries.
You see? So hii ni mambo ambayo tunatarajia katika serikali, na hakuna serikali ambayo itakuwa inatembea tu maybe smooth as maybe think, sababu MCA anataka at the end of the 5 years arudi ground, ambie watu, "Mimi nilifanya this and this and this." Unaona? He has to show them what he has done, ndio sasa akuje aombe maybe kura to be elected again. Hata ambia watu, I went to the county government to oversee, to set, unaona hiyo mambo. So pia MCA anapigania haki yake akuwe mashinani, na sasa ndio sababu pengine maybe unaona like Meru ni the issue was, I think, ward fund. Governor anasema na yeye there is not no proper way to give ward fund. So I think sasa ni hizi vitu tu wakae chini waongee, waone vile watarekebisha mambo hapa na pale so that they can have a smooth running of the county.
But now the question, mheshimiwa, are there no proper channels zenye the MCAs wanaweza air out their grievances? Juu hii mambo ya impeachment actually inafanya all the county operations almost kukua in a standstill. Na hii mambo haijaanza during this term. The previous term tulikuwa tumeona several governors walikuwa wamejaribu kuimpeachiwa. Several of them, even in the last term. Nakumbuka especially governor wa Embu, Ombora, lakini aliponyoka in the middle of all that.
Ombora.
So my question is, in the middle of it's true MCA anataka apate pesa, kama ni mambo ya pesa ndio aweze kuhudumia watu wake, but are there no proper channels zenye zinaweza tumiwa rather than hii ya kufanya the county, like kuhold the county ransom, ndio matajo yao ama yenye matarajio yao yaweze kutimizwa?
But even in impeachment is a way of communication.
So ni magavana wabaya ama ni nini?
Siwezi sema kama ni governor mbaya ama ni MCA. Lakini tuseme sasa kuna there is that hawajaelewana. Hawajaelewana. Sababu kama Meru ukienda, unaweza Kawira anasema anaogopa kuwapatia that maybe 20 million, 10 million, wamruke. Hawa nao wanasema wanataka hiyo pesa. So you see, tuseme tu ni njia hawajaweka mzuri ama ni kazi hawajapanga mahali pengine maybe haijapangwa vizuri vile inafaa kupangwa, so that they can be away hii pesa imepeanwa hivi na hivi, kama ni grievances zinakuwa heard in this way. And maybe sometimes unapata maybe they have heard their grievances, lakini bado hawajasikizwa ama there is no action taken against their grievances. So unaona they head up in street, maybe kukuja kwa governor ofisi ama impeachment kama hiyo na mambo mengine kama hayo.
Acha nikuulize hii swali, mheshimiwa. Ulikuwa unawania kiti cha MCA Kahawa West.
Kahawa West, yeah.
Kahawa West. Umesema ni kura haikutosha. Na tunatarajia labda the next
Maybe next time wakisema ground ikikubali.
Ground ikikubali, next time utakuwa mheshimiwa.
Wacha nikuulize hii swali, because hata kama ni hiyo 2027, assuming the same issues may arise, wewe kama mheshimiwa, how do you think ama what do you propose is the best way to handle all this conflict between the MCAs and the governors?
You know, there are two offices that links them. Kuna ofisi ya governor na kuna ofisi ya MCAs or the executive. Kuna executive na so these two people, they have their ways of channeling their grievances ama mambo yao. Wako na njia ambao wanafaa kupitia. So mimi niseme, even though we are talking, I think impeachment is not the best way.
It's not the best way.
Hata kama kuna shida in our counties, let the MCAs sit down with the governors. Even the governor, unajua sasa shida inakuja hapa, governor yeye anasema ako juu, hataki kushuka chini, unaona? So even the governor
But I think some of them, like Governor wa Kiambu, Wamatangi, actually after that boy, niite boycotting ama that go down, slow down yenye ma MCAs walileta, wakasema hawafurahishwi na yeye. Actually he had a sitting with them on Tuesday. It happened on Monday. So on Tuesday he had a sitting with them. So I think kuna some governors who are accommodative.
Yeah, exactly. So ndo nasema hata kama ni governor, siseme yeye ako juu, wacha akuje chini, akae chini na MCAs waongee and they sort out their issues. Sababu at the end of the day everybody is elected by kupitia kwa common mwananchi na imempigia kura. Na at the end of 5 years kila mtu atarudi mashinani sema nimefanya hii na nimefanya hii.
Useme nimefanya hivi, hivi na hivi na hivi.
So governor yeye akisema sasa kama MCA anataka weke kikao na yeye na hapatikani, si unaona sasa it will lead to impeachment motion. Yeah.
One of the issues the MCAs wa Kiambu walikuwa na raise ni the issue to do with bursaries.
Bursaries, yeah.
Na bursaries inahusiana na masomo.
Sure.
Kama mheshimiwa ama as a leader, we are expecting students to transition to junior secondary. That is by the end of this month. By the end of this month. Are you satisfied na zile mipango serikali imeweka ama you still not comfortable? Because bearing hawa watoto imesemekana watakuwa wanaendelea in primary schools. There is the question of will they be wearing the same uniform kama hawa wengine wa primary? Juu kunafaa kuwa na something to differentiate between the different grades. Number two, these students, are they considered as part of the primary school ama the secondary school? Na the reason nakuuliza hivyo ni the government inakuanga ina facilitate education. Primary school, there is the kitty yenye kila mtoto anakuanga accounted for, the annual capitation. For high school iko juu kuliko ya primary school. So hii junior secondary, are they considered as primary per according to the financing aspect, ama watakuwa considered for kukuwa in the part of the secondary schools?
I think junior secondary, they are considered to be the part of primary school.
Primary school.
Because they are going to be using the same facilities. The difference will be, I think they'll be having a different uniform. So I think that is the only difference that will be there.
Speaking of that, hawa watu wanahitaji rooms, the classrooms. And another issue that was raised, the issue of laboratories. They are not enough. Walimu ndio wanaajiriwa. So in a nutshell, do you think the government is ready for the transition to junior secondary school?
According to my opinion, I think the government was not ready for the junior secondary school. Sababu saizi ukiangalia, even for example in our ward Kahawa West, hakuna darasa mpya imejengwa Hata moja.
Hata moja.
Hakuna laboratory imejengwa Na zinahitajika.
Na zinahitajika.
Na yet I think next week or in 2 weeks time, schools will be They're supposed to report back to school.
They're supposed to report.
Actually, the wala tunaona wengi wengi wako tayari ni private schools. Sasa tunaona some of them are already prepared, they have new facilities, they have new rooms, yani. But for the government, I really don't know, because it's like serikali iko imejipanga about junior secondary school.
Na sasa unaona mheshimiwa, kama will it transit vizuri ama what will happen? Because actually the number of students wenye walifanya grade 6 They were amounting to 1.26 million.
Yeah.
So those na ukikumbuka the policy ya government is 100% transition.
Yeah.
So the 1.26 million wanafaa waingie junior secondary. Hakuna hizo madarasa zinatosha, hakuna laboratories. Walimu, government say that they are going to employ 30,000 new teachers. We are not yet sure kama hao washaajiriwa. And then there is that point of training the teachers to be able to handle the children ama kuhandle these students.
Yeah.
So what will happen?
Kwa sasa tuseme maybe like if you look at a school like Mahiga in Kahawa West ama Kiwanja, okay, in my own opinion ama vile nafikiria, maybe they are going to use the old facilities. According to
Are they going to be enough?
Tuseme now the transition will happen, but it will pick up slowly, slowly, slowly.
Slowly.
Sababu ukiangalia sasa kama hakuna madarasa imejengwa, tuseme maybe wenye walikuwa grade 6 and they were in that class and they are grade 6, eh?
Yeah.
They're supposed to join now junior secondary. I think now the class that was supposed to be class 7, it will act like a junior.
Itaendelea tu hivyo.
Yeah.
Okay.
So that is my opinion.
Okay.
Yeah.
Tutangojea tuone venye serikali imeenda, because I think the president said despite all the challenges, bado transition ita happen.
Yeah. But maybe we give them time. I hope maybe they will catch up with time. Tuwapatie muda.
Okay.
Unajua serikali ndio imechukua, ndio imeingia.
Okay.
So tukipatia muda, maybe with the little facilities that we have,
Okay.
it will catch up.
My producer ananiambia we are supposed to be winding up because of time.
Okay.
But there's something I want you to address, especially as a leader and a leader who is a young person.
Yeah.
How confident or which rating can you give the government in terms of how youth oriented it has been so far?
So far for the last few days, I can give them 47%.
47 out of 100.
I give them 47%.
Why 47? Ama in short, ni processes gani ama which programs do you think the government has put in place that are targeted specifically for the youths? Bearing one of the challenges yenye youths wamekuwa kiface kabisa, it's unemployment.
Sure.
So which programs do you think the government has put in place targeting ama their focus being kusaidia this young person?
First one, I think one on, what do they call it?
Hustler Fund.
Hustler Fund.
Hustler Fund.
Hustler Fund, lakini wanasema ni kidogo, ni 500.
Okay. Wanapatiwa 500.
But to the youth outside there, it is going to take Hustler Fund. Ukichukua Hustler Fund, chukua, tumia ile pesa, rejesha, your limit will grow.
Okay.
So to me even that was a good idea. Ni vile watu sasa walitarajia pesa mingi sana, lakini even that 500, me I know ni kitu inaweza saidia. Sababu myself I know of a person mwenye alikuwa anahitaji shilingi only 300 shillings aende pale Githurai, akatiwe katiwe melons, aweke kwa bucket, aanze kuzunguka kiuza.
Aanze biashara. Okay.
So I know that 500 yenye mtu mwingine anaona kama ni kidogo, it can be of use, of great benefit to someone else.
But a lot of people are complaining ni kidogo. Watu wote hawatanunua melon because everybody ataingia kwa hiyo biashara.
Sure.
Kumekuwa na ile idea ya mayai. I don't think everyone will be selling mayai juu kila mtu akiuza mayai, sijui nani atanunua, nani atanunua.
Kweli.
But now the question is, Hustler Fund, it's a good concept.
Yeah.
Vizuri sana, it's a very good concept. But do you think imefikisha ama ime deliver the impact that is intended to deliver?
I think shida mahali tu iko ni the amount of money. Na unajua ndio hata hizi the other hizi zinapatiana loan, hizi hubs zingine,
These are mobile.
You have to build trust first ili upate pesa mingi.
Okay. Okay.
You see, for Hustler Fund you can get up to 50,000. So the thing is, take your Hustler Fund, pay back, let your loan limit go higher.
Ukipewa 500 chukua.
Chukua, lipa, chukua tena, ulipe, uchukue tena.
Ulipe. Okay.
Sababu Gaitho, hakuna mtu saizi atakuja akwambie aukopeshe 20,000 Na yet hata From nowhere.
From nowhere.
So you have to chukua hiyo 500, fanyia kazi, nione kweli unaweza you can manage the little one. Then unapatiwa ingine, unaongezewa kidogo, unaendelea hivyo hivyo, na at the end of the day you get a good amount of money.
But now, apart from unemployment, kuna other issues that are affecting the young people. There's the issue of drug and substance abuse. Do you think the government is doing enough kusaidia the youths who are caught up in this mess?
Okay, like I said earlier, unaona sasa serikali yetu ndo tumeipatia around 120 days. Mimi na watu wapatie tu time, sababu there was a lot to settle. Ukiangalia appointments, I think Ndio zimefanyika.
Ndio zimefanyika.
So let us give them time because we have wako na njia mingi, tuko na njia mingi za kufight the drug abuse. Na ndio sababu pia mimi kama kiongozi nilikuwa nimesema iwapo ningepata nafasi ya kutumikia watu wa Kahawa West, nilikuwa nimeweka mikakati tayari ya kuwasaidia watu ambao wamekuwa addicted na ku create awareness Within my area.
Awareness.
So I think hata viongozi wengine, MCAs, MPs, some najua walikuwa na the same ideas in their agendas. So if you give them time, it will come, watasaidia tu kidogo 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 as vile serikali ina catch up.
By giving time, you mean how much? Unajua time inaweza enda tupate miaka 5 imeisha. So maybe the president is asking for another term. So kwa kusema tuwapatie time, rough estimate, serikali inafaa ipatiwe muda unatoshanaje?
Gathoni, hii serikali bado haija stabilize. Wacha tuwapatie tu time watulie kabisa.
Mi nataka unipea figure, like a rough figure, 2 years, 3 years, ama what time yenye inafaa?
Okay, by the time tumemaliza mwaka moja, tutakuwa tumeona hii serikali kama itadeliver ama itadeliver. Sababu saa hizi huwezi sema so kabisa huwezi sema hii na hii imeenda vizuri ama hii na hii imeenda vizuri, sababu kuna mambo ambayo nataka ipangwe na it take time. Yeah.
So my producer ameanza sasa kuteta because anasema our time is far much gone. But I would want you as a young leader and a young person, I would want you uongeleshe that young person mwenye ako hapo. Anategemea msaada kutoka kwa serikali. Haijakuja venye alikuwa anatarajia. The other avenues I know zenye a young person anaweza tengeneza pesa. There is the issue of talents, arts, and other skills. So I want you as a leader uongeleshe just as a point of advice to this young person. What should that person do ndio tutoke from this mess of poverty?
Okay, the advice that I can give to the young people outside there, just get something to do. Saizi sio lazima ungoje serikali ikuajiri ndio upate pesa. If you have a smartphone like this, you can record yourself and you make money. Go to YouTube. Lakini unajua shida sasa wanataka leo hii uanze YouTube, kesho upate pesa. Everything goes with the process.
And it's take time.
And there are many things that you can do outside there. Sio lazima kungoja serikali kuajiri, sababu if you happen to kungoja serikali, utangoja sana. But just get something to do. Toka nje, enda uza mutura, toka nje, enda uza viatu hapo nje. Toka nje, hata even as a young man, enda anza kukatakata sukuma hapo nje. And I want to tell you that you won't regret.
You won't regret.
Yeah.
Your final message to Kenyans and to the fellow Kahawa West, watu wa Kahawa West, even as we begin this year, in just 20 seconds.
Watu wa Kahawa West niwaambia Happy New Year. Asanteni sana. Kura mlizonipigia zilikuwa mingi, na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu next time tutaongeza. Nawapenda sana. Ya, kwa wale wote wanatutazama siku ya leo, thank you so much for taking your time. Na tuko pamoja.
Asante sana. Nĩ thengio mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũka nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau megainie na ũtongoria.
Thank you.
I know time imetupiga chenga kidogo. I know we could have talked a lot more about, especially about youth and leadership. But tutatafuta muda mwingine ndio we come and we talk more about this. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. I know nĩ mũkũnyitanĩra na ithuĩ nginya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. I may not be able to read your messages thaa ici because of time, but nĩ ngatho mũno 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 mũno. Tabarĩra yuma Umĩra Wega, niĩ ngetwo Mũruga wa Wagaitho.
Akorwo ũgĩthiora mĩtambo nĩ amu nĩndĩrona Susan wa Mũthuri eharĩrĩirie gũka gũkũmenyithia mohoro marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya itoka cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Ngai kwenderia ũtukũ mwega ũiyũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai. Niĩ ngetwo Mũruga wa Wagaitho.